Kwamba Yanga wenyewe walikuwa wanamkataa ule mwaka, na hadi ikafika kipindi Aziz Ki kama alikuwa anatakiwa kutolewa kwa mkopo, watu walikuwa hawamuelewi. Akaambiwa hii ligi ya NBC watu wanafika sana. Hiyo kutaka kuchukua mpira, una receive moja, una dribble mara ya pili, unaangalia mtu yuko wapi, mpira huo hapa huwezi kuwini. Achia moja, chukua, ingia kwenye shimo, tuondoke. Kwa hiyo mimi naamini Charles Ahoua anacheza namba 10 nzuri tu, lakini bado mazingira haya hajadapt vizuri. Mimi naamini Chama Light angekuwepo hapa na wale watu mabudo wale wanavyotembea, tungekuwa tuna mambo mazuri sana, lakini yote kwa yote tusimuongelee Chama. Sasa hivi tuna timu ambayo tunaona kabisa ni nzuri, ambayo inaweza kutufikisha katika nchi za ahadi, ila sio kwa msimu huu. Mimi naamini msimu ujao.
Wazee wanalia, wanasema bwana, hujuma zinafanyika ndani ya Simba na leo umeshinda kule Mbeya.
Mimi naamini wazee wana hoja, lakini hoja zao mimi nazikataa kama shabiki wa Simba. Kwa sababu gani? Wana hoja zao ambazo wanalalamika kuhusu GSM, wana hoja zao kuhusu mwamuzi, wana hoja kuhusu viongozi ambao ni Mwigulu Nchemba. Kwa nini anaishikilia timu ya Singida Big Star, nani Black Stars? Mimi nitoe rai tu. Huu ni mpira. Na kabla ya haya yote ya hii dabi, Simba ameshinda mechi ya kwanza, kamfunga Tabora goli 3. Amemfunga Fountain Gate goli 4. Mashabiki wa Simba ambao wanakuwa kama wamelishwa hamila, wanavimba. Hamila ikiisha wanapungua. Huo sio ushabiki. Walisema kabisa kwamba Simba imejipata. Mimi nikamwambia Simba msimu huu hatuwezi kwenda kuwa mabingwa kwa sababu tunaenda kutengeneza transition ya kikosi. Kama tunaenda kutengeneza transition ya kikosi, tusitegemee makubwa sana ndani ya Simba. Kwa wale wazee walikuwa na matumaini makubwa kwamba timu yao itafanya vizuri, itaenda kuimfunga Yanga, ambao Yanga ina experience wachezaji wao ndani ya miaka mitatu, wana ubora ule ule, wanafahamiana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kikubwa ni subira. Tuna timu nzuri sana ambayo ukiibebesha matumaini makubwa tunaenda kuwapa pressure kwa sasa hivi. Na tukiangalia Mwigulu Nchemba ambao wanamlalamikia, tuna Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni Kassim Majaliwa, anamiliki timu kule inaitwa Namungo, si ndivyo? Na haya yote hayajaanza leo, si ndivyo? Tusijibebeshe matumaini makubwa sana kwenye timu za Simba na Yanga. Hii GSM wanaolalamika, haya mambo yalishaisha. Walalamika hapa katikati Simba ilipojipata, wakasahau kwamba Simba bado, wakavimba. Sasa hivi wanaanza kuyakumbusha mambo ambayo Simba nafikiri kama alishakwisha hivi. Kwa hiyo tuamini kwamba tuheshimu mpira, tusiende uwanjani na matokeo. Tusiwatoe wachezaji kwenye reli. Tuna timu nzuri sana. Haya maneno ambayo yanakuja, tunalishwa. Mtu anakuja anasema Ally Kamwe aliongea kwamba walimaliza mchezo saa 9 usiku. Ally Kamwe anajua kutengeneza propaganda. Kwa hiyo sisi tunamsikiliza, alafu anatuingiza chaka. Tunaanza kulalamika wachezaji, wachezaji. Kiongozi mkubwa ndani ya Simba yangu anamlalamikia Musa Kamara kwamba Musa Kamara wewe, Musa Kamara amemuita mara 3. Ina maana haileti afya kwenye michezo. Tunahamisha wachezaji. Mwisho wa siku nafika wakati wa usajili tutaacha wachezaji 8, tunaingiza 8. Tunazidi kumpa Yanga nafasi kubwa kuweza kutawala hii ligi yetu. Kwa hiyo mimi naamini tuna kikosi kizuri, tusiwahamishe wachezaji katika ubora waliokuwa nao. Tusiwape majukumu makubwa mno wachezaji wa Simba. Tusiwape pressure. Twendeni kama mimi Sam Simba nilivyosema. Sihitaji kuwapa pressure wachezaji wa Simba mwaka huu. 24, 25 siwadai kitu wachezaji wa Simba, ila nitakuja kuwadai 25, 26. Kwa sasa hivi najua kabisa tupo kwenye kutengeneza timu.
Sasa neno lako kwa wazee unawaambia nini Sam?
Na ndio hiyo hiyo kwamba kuna mtu anawapa pressure. Huyo Ally Kamwe anawapa pressure.
Wametoa siku 7 sasa.
No, mimi najua hizo ni maneno hayo, kwa sababu maneno aliyoongea ni makali mno. Maneno ni makali mno, hayapo kimpira hayapo kabisa. Kwa sababu unapoongelea habari ya sanda, sijui kila mtu tutampa, sio maneno mazuri. Mimi naamini kwenye soka tusimamie soka. Si ndivyo? Unaweza ukaja kuta kuna mtu anaweza akaja akachukuliwa na vyombo ambavyo vina dhamana ya wewe kukuweka sehemu salama uongee na ushahidi uje nao. Kwa hiyo tusifike huko, tuongelee habari ya mpira tu. Mimi naamini mambo yatakwenda vizuri.
Sam, kwa hiyo kuna namna kwamba haya maneno ambayo yanasemwa ni maneno ya kimpira, kuna namna wewe yanakutoka na nje wewe kwanza kama wewe.
Ndio maana mimi kama Sam Simba nimejitengeneza kisaikolojia kwamba timu yangu ya Simba Sports haiwezi kuwa bingwa 24 25. Mimi, lakini maneno yangu
Yaani kwamba Simba tayari umeshajitoa kwenye ubingwa.
sio kwamba kabla ya ligi Simba ipo Misri. Nilishaongea hii kauli. Simba ipo Misri pre-season.
Kwamba Simba hawezi kuwa bingwa.
Naam, nilishaongea hivyo. Simba ya kulingana na nini nimeongea hoja hii kwa sababu kwamba Simba wamefanya transition kubwa sana kwenye kikosi.
Kwa nini?
Na hata ukiangalia first 11 ya Simba, asilimia kubwa sana wanaoanza ni wageni ambao leo hii wamecheza Mbeya pale ndo ardhi wanaanza kuikanyaga. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna vitu wachezaji wataendelea kuvigain kutoka kwa kocha. Kwa sababu sasa hivi tumeshapoteza zaidi ya pointi 4 nafikiria au 3. Yanga na kiporo mechi moja. Akishinda ina maana ametuacha pointi 5. Bado ni pointi ndogo sana, lakini mimi naamini kabisa kwenye ubingwa kwenye timu yangu mimi nimeitoa. Sitaki kuwapa pressure kabisa.
Lakini wanasimba wanakutazama, kwa nini ujitoe kwenye ubingwa wa mechi ya 6 ya 7?
Mimi naujua mpira, blaza, mimi naujua mpira. Tumuombe Mwenyezi Mungu, mwezi wa 5 ni mbali, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu sio mbali. Tutafika alafu tutapiga mahesabu. Mimi naamini kabisa ubingwa mimi kama Sam Simba sitarajii hicho kitu.
Lakini mmeshinda leo Mbeya kule dhidi ya Tanzania Prisons ambao msimu uliopita mlipoteza.
Of course ndio maana nakwambiaje Simba ina improve hatua hadi hatua.
Uliangalia lakini mpira?
Nimeangalia mwanzo mwisho.
Umeionaje kwanza mechi kwa ujumla?
Nimeona mechi ni nzuri kwa sababu kocha amefanya transition ya kikosi, nimependa. Kutengeneza ukubwa wa kikosi ndio kitu tunachohitaji. Kwa sababu kuna watu kama Karabaka hawachezi, Chasambi hawachezi, na angalau leo nimemuona bwa mdogo amecheza kidogo, wakina Mzamiru Yasini nimemuona Ngoma kacheza. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafurahi kwamba wachezaji wanapata nafasi kuweza kutengeneza kikosi kipana. Akikosekana mtu ushiki shavu, unafurahi kwamba najua kabisa yule aliyotoka ananipa 50%, anaoingia ananipa 50%. Sina hofu, nakuwa najiamini kwamba sababu iliyofanyika ni ya kiufundi zaidi.
Malalamiko yapo kwenye upande wa goli ambalo mlilipata ambalo ni kama Musa Mbise, kuna namna ambavyo sijui namna tulivyopatikana goli, naona namna ambavyo linaongelewa. Wewe ulitazamaje?
Mimi naamini ni makosa kibinadamu. Golikipa alikuwa anajua ile mpira anakwenda kuchukua na kudaka, lakini gloves zake mpira uliteleza na akageuka nyuma. Wakati anaufuata ule mpira chini ukadunda, ule una pumzi. Wakati unadunda ukamuhama tena. Shema Lonfondo akaugusa ndani ya kamba. Kwa hiyo lile alilofanya kosa leo, alishalifanya kosa lile ndani ya Azam FC wakati wanacheza Mbeya, walifungwa Prison goli 2. Kwa hiyo makosa ya kibinadamu kwenye mpira ni jambo la kawaida kabisa. Unaona kosa alilofanya leo huyu golikipa wa JKT. Makosa ya kawaida, imepigwa Pacome kaipiga nje ya 18. Anaenda alijua kabisa beki pale afiki na kipa. Professional yule. Aliiweka pale golikipa kaenda kafanya makosa akiwa nje ya 18 ambalo sio eneo lake sahihi la kuweza kuchukua ule mpira, akapewa straight kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa mwisho. Kwa hiyo makosa ya kibinadamu kwenye mpira wa miguu yapo. Kwa hiyo mimi siamini kabisa kwamba kuna mtu sijui hivi sijui hivi. Hapana, hizo ni story ambazo ukiona mtu anakwenda front kuongea vitu vya kuweza kukaripia mchezaji, basi mpira huyo haujui.
Tuhamie kwa Yanga sasa, umewatazama kuna mchezo ambao wameshinda 2-0 leo.
Yanga wako vizuri kwa sababu unapoona mtu anakwenda kushinda mechi, ana consistency nzuri ya kuweza kushinda mechi back to back. Ya kuna vitu ambavyo anavyo mpinzani na anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza kuweza kushinda mechi mfululizo. Ni jinsi gani ambavyo wanazidi kujimaintain kwenye ligi kufanya vizuri. Kuna kitu labda wanacho na wanahitaji, kuna kitu wanakikimbilia ili waweze kuweza kukipata. Naizungumzia ubingwa. Naam.
Nimekusikia ukimtaja Ally Kamwe hapa, labda kwa kuweka wazi zaidi, ulikuwa unamaanisha nini yani?
Ally Kamwe ni mtu ambaye anatuharibu kisaikolojia kwa sababu unapomuona mechi ya dabi juzi tarehe 19 anasema Simba hii na Simba ya mwaka jana, hii ni Simba mbovu kuliko ile. Sasa unamuona ni mtu ambaye anatuhamisha kwenye reli. Tuna timu nzuri tunaamini kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unachezwa hadharani, lakini yeye anakuwa anatengeneza propaganda ili sisi tuende na upepo wake. Tukishakwenda huku tayari tunajivuruga wenyewe kwa wenyewe. Tutulie, tusihamishwe na mtu kwenye reli. Tuna timu bora ambao sisi tunaamini kabisa vijana bado ni wadogo, wana uwezo kumaintain hii ligi ikiisha mwakani, msimu unakuja tukawa tuko bora zaidi na tukafanya vizuri hata misimu mitatu mfululizo tukachukua ubingwa.